Rejee zipate kuja nyakati za kuburudika kwake kwako Bwana. Ni mawili yaliyokuwa yanafanyika. Rudi kwenye injili za nyuma, watu walilia injili zinapoendelea, anajutia, anatubia maovu yake na mabaya yake, au anachukizwa na beba jiwe namrushia mhubiri. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Nasikia wokovu wa magharibi ni upi? Wokovu wa magharibi ni ule ule wa uhuru. Bwana anaangalia moyo, hajizuii kwa lolote, anavaa kisuruali chochote, afikiri kijini nacho kimefukuzwa kuzimu, amevaa kimini chochote, mjipaka mpaka vyovyote. Bwana naangalia moyo, Bwana naangalia moyo. Pendwa, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Moyo huo, ili tujue moyo umesafishika, lazima tuone nje. Petro anasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Taki kijini vijana kimevaa hereni humo, kimesuka minywele, utafikiri ni ndo ni cha tatu kwa walio na viongozi kwenye mapepo. Kiko, oh, you are holy. Yes Lord, yes Lord, yes. Utafikiri mapepo vinaruka moto kuzimu. Yes Lord. Wokovu wa magharibi wewe, wokovu ni nidhamu, hali mpya, mwelekeo mpya, namna mpya kabisa, ambazo hata watu wakiangalia wasema ise, hatumwamini Mungu, hatumjui Mungu, lakini kwa badiliko la muonekano na maisha ya mtu huyu, nadhani kuna haja tumwabudu Mungu. Yaani huyu Mungu mzuri. Na ukishabadilika kwenye mwenendo na matendo yako kwa asilimia kubwa, lazima na hali mbaya zikukimbie. Yaani hata usipoombea watu, lakini wewe utakuwa si mshiriki wa hali mbaya. Unajua uzima sio ule wa maonyesho tu. Mimi na upako, na upako, wakati mimi nimeona wengi tu. Wengi tu wanaenda kufia Ikonda kule. Haya upako. Unaombea watu na mwenyewe una uwezo hata wa kujiombea. Aliyekwambia Mungu mganga wa kienyeji nani? Wengi wa vijana mitume nabii ni wengi wagonjwa na wengi wana ukimwi, na ukimwi wenyewe wamepata kwa washirika wenyewe, vishirika mnene tu kila ana upako. Wewe tafuta upako wewe. Hao wana upako wa kuona hela. Naenda kwa mtume, kwa nabii, ana upako. Tafuta wewe upako, ishara itafuatana na yeye aminie. Kwa jina langu atatoa pepo. Kabla hajatoa ataanza yeye aniaminie mimi, yuna uzima. Tuko pamoja mchungaji. Naomba tuwe pamoja pia, ujisikiage ninavyojisikia.